Lakini la mwisho kalizungumza kakangu Talimba, ifikie wakati Walidi asiwe tena na kaimu. Mimi leo natoa siri. Kaka Mpogolo, wakati huyu bwana anataka kuteuliwa, Mufti mimi aliniita nyumbani kwake usiku, akanambia usije na dereva, njoo wewe mwenyewe. Tukakaa wawili, ananiambia kaka yako baraza la ulama limemteua awe shekhi wa mkoa akaimu hii nafasi, lakini hataki. Kazungumze naye. Nikamfuata nyumbani kwake, bwana tatizo nini? Akaniambia bwana, uongozi ni dhima. Wewe unaweza ukaona raha, bendera unapepea, AC na kila kitu, saluti, lakini siku ya siku unaingia kaburini pale, dhima lake ni kubwa. Kwa hiyo mimi sitaki. Nikarudisha majibu kwa mufti, huyu bwana mimi kanikatalia. Lakini huu ni uoga wa Kizalamo. Mzalamo yote muoga muoga wa cheo. Nikamwambia sasa hapa mwambie mkubwa huyu ampigie simu. Alipopigiwa simu kuiona ile namba tu, nimekubali, nimekubali basi, nimekubali. Hiyo la kwanza kama kipimo. Lakini kama cheo kile angeambiwa kakangu Madenge, kada wetu pale nyuma, bwana umeteuliwa kuwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Mufti asante, takbir. Sheikh Walidi, kweli nimekupima, Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Lakini la pili leo Maulidi kesho kutwa, alinipigia sana katibu wake simu kwamba tumezuiwa, hakuna kutengeneza geti kwa ajili ya kuingiza magari ya wageni rasmi, kwa sababu ule uwanja umeelekeza tuukarabati zaidi ya siku tatu. Ni true story anaijua katibu. Leo nikasema hapana, ngoja nikaambiwa kandarasi watengeneze mlango ili mradi kesho kutwa waweze kuingia. Nafika nyumbani kwake nikamkuta anakula ugali na kisamvu. Takbir. Endelea. Maana yake nini? Tumepata kiongozi mcha Mungu ambaye ana hofu ya Mungu. Kawalidi, tunakushukuru sana. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri, akuongoze. Na mufti akirudi Marekani, mimi ndo chawa wa kwanza kwenda kuwalazimisha ili mradi we shekhe kamili. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunawashukuru sana, mrudi nyumbani kwa salama inshallah.